Kwa majina naitwa Tumaini Setumbi, mimi ni afisa maendeleo ya jamii mwandamizi kutoka Wizara ya Ardhi, lakini kwenye mradi nasimamia masuala mazima ya jamii, kwa maana kwamba kuhakikisha jamii inashirikishwa katika utekelezaji wa mradi huu. Lengo kuu la kikao hiki chetu leo cha wadau ngazi ya wilaya katika wilaya yetu ya Ngara ni kuwakusanya wadau wote ambao tunajua kabisa wanahusika kwa namna moja katika utekelezaji wa mradi, ili waweze kwa pamoja kujadili namna gani tunaweza tukatekeleza mradi wetu kwa ufanisi, lakini pia ukaleta matokeo chanya katika wilaya yetu ya Ngara. Kwa hiyo katika kikao hiki wadau wanaweza kueleza mbinu mbalimbali ambazo zinaweza zikatumika katika kutatua migogoro itakayotokana na utekelezaji wa mradi, lakini mbinu mbalimbali za kuwezesha kuwahusisha wadau kwa ngazi zote, lakini mbinu mbalimbali za kuweza kutoa maoni na malalamiko yanayotokana na utekelezaji wa mradi. Kwa hiyo wadau leo hapa tumealika wadau wa aina mbalimbali kutoka taasisi za ambazo ziko hapa katika wilaya ya Ngara. Tumealika waheshimiwa madiwani, tumealika wabunge, tumealika makundi maalum kwa maana walemavu, tumealika wazee wa kimila, tumealika CMT kwa maana ya wakuu wa idara wa halmashauri, na pia tumealika mkuu wa wilaya ambaye kwa mujibu wa miongozo wa vikao hivi yeye mara nyingi ndio anakuwa mwenyekiti wa kuongoza mjadala katika kikao hiki kwa sababu yeye ndio mwenye wilaya husika. Kwa hiyo vikao hivi vimekuwa vikifanyika katika halmashauri zote zinazotekeleza mradi kuhakikisha kwamba kila mdau anayehusika katika utekelezaji wa mradi anahusika. Pia kikao hichi kinawafanya wadau katika wilaya hii ya Ngara waweze kujua kwamba huu mradi ni wa kwao, lakini pia waweze kuusimamia na kuhakikisha kwamba wanapunguza ucheleweshaji wa utekelezaji, kwamba pale watakapoona kuna kulegalega katika utekelezaji wa mradi, basi wanaeleza kwamba kuna jambo linatokea na jambo lile linatatuliwa na mradi unatekelezwa kwa wakati. Kwa hiyo kikao hiki ni muhimu sana kwa wadau wa Ngara. Tunashukuru sana kwamba wameweza kuhudhuria na tunatumaini kwamba tutapokea maoni mazuri ambayo sisi kama timu ya mradi tutaenda kuyatendea kazi, lakini pia itatusaidia hata katika utekelezaji wa mradi katika halmashauri zingine ambazo hazijaanza utekelezaji wetu wa mradi. Mradi huu ni mkopo wa Benki ya Dunia ambapo serikali imekopa dola milioni 150, ni sawasawa na bilioni 345 mpaka 50, lakini zinatofautiana kulingana na dola inavyopanda na kushuka. Mradi huu unalenga kuboresha kama unavyojieleza wenyewe katika jina lake kwamba ni mradi wa uboreshaji usalama wa miliki za ardhi. Kwa hiyo unalenga kuboresha usalama wa miliki za ardhi kwa maana ya kwamba mwananchi atakuwa na uhakika wa ile ardhi ambayo anaimiliki, kwa sababu mradi huu kwa mfano kwa mpande wa mijini utaenda kutoa hati miliki. Kwa hiyo kila mwananchi anayemiliki ardhi kwa upande wa mijini katika halmashauri za kutekeleza mradi ataenda kupata hati miliki ambayo itamhakikishia usalama wa ile ardhi anayomiliki kwa sababu atakuwa anaimiliki kisheria. Lakini kwa upande wa vijijini pia tunaenda kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi kwa maana kwamba kila tumizi linalohitajika katika halmashauri husika au katika wilaya husika litaenda kupangwa, au katika kijiji husika litaenda kupangwa. Kwa kila mwananchi atakuwa anajua kabisa kwamba eneo fulani ni matumizi ya malisho, eneo fulani ni matumizi ya makaburi. Kwa hiyo kutakuwa hamna uingiliano wa matumizi. Aidha pia wataenda kupatiwa hati miliki za hakimiliki za kimila, kwa maana kwamba wale wananchi wanaoishi vijijini nao pia wataenda kupata zile hati miliki zao. Kwa hiyo watajihakikishia usalama, lakini pia itaenda kupunguza migogoro ya ardhi kwa sababu kila mwananchi atakuwa anamiliki ardhi kisheria na mipaka ya ardhi yake itakuwa imebainishwa. Lakini pia mipaka ya ardhi za vijiji itakuwa imebainishwa. Kwa hiyo kutakuwa hamna migogoro kati ya mipaka kati ya vijiji na vijiji. Lakini pia matumizi ya ardhi yataenda kuainishwa. Kwa hiyo kutakuwa hamna mwingiliano wa matumizi. Kwa hiyo itaenda kuturahisishia kupunguza migogoro katika maeneo yetu ambayo mradi unatekelezwa. Kwa upande wa mijini tunategemea kutoa hati miliki 1,500,000 kwa halmashauri zaidi ya 37. Lakini kwa kupitia mradi huu pia kwa upande wa vijijini tunategemea kutoa hati miliki za hakimiliki za kimila 500,000 kwa halmashauri zaidi ya 30. Kwa hiyo wananchi wa mjini watafaidika kwa hati miliki 1,500,000, lakini kwa vijijini itafaidika kwa hati miliki za hakimiliki 500,000.
Kama wilaya mwenyeji, ni furaha iliyoje kwamba kwa mara ya kwanza wadau wote wa maendeleo ya wilaya yetu ya Ngara tumekutana pamoja kujadili swala zima la uboreshaji wa usalama wa miliki za ardhi katika wilaya yetu. Kabla hatujaendelea, naomba niwakumbushe ndugu zangu kuwa katika nchi yetu ardhi ni mali ya umma chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Aidha, naomba niwakumbushe pia kwamba Watanzania wote ni wamoja na Mtanzania yeyote yuko huru kumiliki ardhi na kuishi mahali popote pale ndani ya nchi yetu kwa kufuata taratibu na sheria zilizopo.
Hivyo ndugu zangu Wanangara, hii ni fursa yetu kubwa kushiriki katika utekelezaji wa mradi huu. Natambua kuwa kazi kubwa ya utekelezaji wa mradi huu bado iko kubwa mbele yetu. Hivyo basi, naomba tushikamane, tuwe kitu kimoja, tushirikiane kikamilifu katika utekelezaji wa mradi huu ili utekelezwe kwa ufanisi wa hali ya juu na ili iwe fursa ya kutatua au kupunguza kero zote zitokanazo na migogoro ya ardhi iliyoigubika wilaya yetu. Naombeni tushiriki utekelezaji wa mradi huu kwa uwazi na kwa nia njema, bila kubaguana kisiasa, kidini, kikabila wala bila hila yoyote. Tukifanya hivyo, ndugu zangu Ngara, tutakuwa mfano wa kuigwa katika ubora wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo, na wilaya yetu itakuwa na utengamano na utulivu wa kutosha.
Kwa kuwa wilaya ya Ngara imepata bahati ya kuteuliwa kuwa miongoni mwa wilaya chache zilizopata kutekeleza mradi huu, niwaombe tutekeleze mradi huu kwa ufanisi mkubwa ili tuwe mfano kwa nchi yetu. Hivyo nitumie fursa hii kuwaomba wadau wote mtakaohusika kwa namna moja au nyingine kutoa ushirikiano wa kutosha katika kufanikisha mradi huu. Nimepata taarifa kuwa utekelezaji wa kazi za uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi umeanza na tayari vijiji 40 vimeandaliwa mipango ya matumizi ya ardhi na kazi inaendelea hadi vijiji vyote 75 vitakapokamilika. Aidha, niwaombe madiwani, waheshimiwa madiwani wote, mkurugenzi wa halmashauri, wakuu wa idara na vitengo, watendaji wa kata na vijiji kutoa ushirikiano wa kutosha katika kufanikisha utekelezaji wa uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi. Ndugu zangu, ushirikishwaji tunaofanya hapa unatakiwa ufanyike vivyo hivyo kwenye ngazi zile mpaka kule vijijini. Hati ikishatolewa hatutaki tena malalamiko ya kusema hati hiyo ifutwe, kuna makosa yalifanyika. Haitakiwi tena kuanza kwenda kusema hii ilikuwa eneo la kufugia, sasa wamepewa watu kulimia. Sijui mnanielewa vizuri? Kwa hiyo lazima kuwa makini, kinachopangwa kiwe ni kile ambacho ni sahihi ili tusilete usumbufu. Lengo la mradi ni kuondoa malalamiko kwa wananchi, kuondoa migogoro, kuondoa dhuluma, kwa sababu wananchi wanyonge wanadhulumiwa sana ardhi yao, na jambo hili linamkera sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunalo agizo maalum, tunayo maelekezo maalum kutoka kwake kwa Mheshimiwa Rais kwamba ni lazima tuhakikishe ardhi ya wanyonge inalindwa. Tuhakikishe migogoro ya ardhi kwa wanyonge inasikilizwa na inasikilizwa kwa umakini mkubwa na inatatuliwa ili wanyonge wasidhulumiwe haki yao. Sasa niwaombe sana, wakati mipango hii inatekelezwa, iwe ni pamoja na kuzitazama kwa makini haki za wanyonge, ili jambo hili na mpango huu uwe umetekeleza azma ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha wananchi wanyonge wa Tanzania wanamiliki ardhi kihalali na kwa hati maalum. Tusiache wajanja wakamilikishwa, wenye napo waliozaliwa hapo, wenye asili wakakosa, tukatengeneza migogoro na malalamiko. Mtu akiwa na hati, kurevoke hati ni kazi ngumu sana. Actually, kupata hati ni rahisi kuliko kufuta hati. Wataalamu wangu wako hapa, wametoka wizarani na wale wa mkoani wote wapo. Wakati wanatoa mada watawafundisha mambo haya kwa kina sana, kwamba mkikosea ni madhara gani yatatokea, na ningependa mtilie maanani sana mafunzo haya. Mkoa wa Kagera unayo maeneo ya hifadhi kwa sehemu kubwa, ranchi za taifa za NARCO, hasa katika wilaya ya Muleba, Misenyi, Karagwe na wilaya ya Bukoba. Kuwepo kwa maeneo hayo kunaleta changamoto mbalimbali ya matumizi ya ardhi kati ya wananchi na taasisi zinazosimamia maeneo hayo.
Hii inatokana na sababu kubwa ya vijiji kutokuwa na mipango ya matumizi ya ardhi. Migogoro iliyopo inasababisha kukosekana kwa amani miongoni mwa jamii na hivyo kufanya uongozi wa wilaya na mkoa kutumia muda mwingi katika kusuluhisha migogoro hiyo. Kwa misingi hiyo, tunaomba kuongezea wilaya nyingine mbili ili nazo zipate mradi huo wa matumizi ya ardhi. Kama itashindikana, basi hata wilaya moja tu ya Muleba ambayo kuna ranchi nyingi za Kagoma, Mwisatu na hifadhi ya Burigi Chato. Lakini ikiwezekana mbili, basi ni Muleba na Biharamulo ambako nako kuna hifadhi ya Burigi pamoja na maeneo mengi ya misitu mingi inayosimamiwa na TFS. Lakini ikishindikana, basi walau moja. Kwa hiyo tunaomba sana. Lakini tuna sisi tuahidi kwenu wizara, mumfikishie salamu hizi Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu, kwamba utaalamu, mbinu, maarifa tunayoyapata katika kutekeleza mradi huu wa Ngara tutayatumia pia katika wilaya zetu nyingine, hata sisi wenyewe. Kupitia bajeti zetu ndogo ndogo za mwaka tutaweka katika mipango yetu upangaji wa matumizi ya ardhi katika maeneo mengine yaliyobaki, hata kwa kutenga kidogo kidogo, kwa awamu kwa awamu, lakini tutahakikisha maeneo korofi yanafanyiwa kazi kila mwaka ili kupunguza changamoto ya migogoro ya ardhi katika mkoa wetu wa Kagera.